Ni aje, sad news, sad news kwa political field, political scene, kwa family ya Raila Amolo Odinga na fanbase yake Bwakala. Sasa inasemekana mzae mazee amekinai, ameondokea, na kama uko hapo hivyo bado unakuwa na believe na trust yake, ulikuwa na believe, yani zile vitu zenye amedu. Kuna vitu mingi amedu tumedisagree, kuna vitu mingi amedu sana zimetry kuchange hii country to the level best of his understanding, and na kuna vitu zishaifanyika vizuri vizuri bana. Unajua, give flowers where they are, but at the same time ni era tu ya hii regime ndo imekuwa at least a bit challenging. Either way, alikuwa na do his best to make sure that anatry kubalance vitu, unaget? But as it appears, mazee mzae alienda India akaenda kupata hizo ma treatment, but ni kama age ilikuwa imecatch up na yeye. Na unajua the more older you get, the more inaitwaje, the more exposed you are to these small small diseases, and then mwili tu inakuwa inaregea regea. So sahi as we speak, Raila Amolo Odinga is no more with us. Kama unaijulia kwa hii platform yangu mazee, just prayers kwa Mama Ida Odinga, vijana wake yani vijana tu wake, watoto wake, I mean, familia yake, alafu ODM party kwa pamoja. Loss ya life hainaga political party. Hiyo ndio ukweli, si ndio? Hainaga hata nini inaitwaje, hainanga ukabila. When somebody is lost, that is when we have to come together, all of us, put our indifferences aside, and then be able to do what? To just mourn and give a decent send off. Like tuangalie zile vitu fiti alifanya. Kuna zile vitu zenye Raila alifanya ni vizuri sana, unaget? Kuna ile courage alipatia mayouth time zake zote, wanatokea manzao, wanakula matear gas, wanakula matialalo, lakini bado wapi, bado mzae anaenda tu kusukumana huko, eh? Wanafanya nini? Anasukumana tu huko, unaget? So there is nothing to celebrate about right now. Naona wasa wanatengeleza funny funny memes. I don't think that is right for me. I wouldn't do that. Let us give this old man the respect he deserves. He did the best he could during his time, and we are seeing some of the fruits, by the way, unaget? Na since amededi, sijui sasa infringement ya especially right za kuongea kama atadedi nazo, kwa sababu unacheki sahii ukiangalia zile vitu zimeshaanza kufanywa kwa hii in terms of cyber security and social media, ni kama washaanza kutu infringe indirectly. So we just don't know that maybe somebody else or even me or you will step up and be able to defend the common mwananchi. So as we go through this moment, this is a serious political figure that has been here for the longest time. And I know many people, the likes of Babu Owino, they have been there, nurtured, and now they are there in the field. Of course, hakuna mtu msafi kwa political scene. Hiyo nani ukweli. Hakuna malaika, tusijifanye, si ndio? But at the same time, lazima pia tu appreciate that huyu mzae jo, kuna venye alikasukuma tu, si ndio? Kuna venye alikasukuma, si eti nini. Kuna venye alikasukuma tu mbaya mbaya na aka make sure at least ye pia akona unga yake kwa table yake, na pia amesukumana na ma political big wigs hawa zenye si tunaonaga tu yani kwa TV, unachikia alikuwa na meet wanasukumana tu vile vile. So si kitu yenye naweza sema tu kama watangazaji ni aje, poleni sana familia ya Raila Amolo Odinga aka Baba, ameenda kwa Baba. Yani ni kitu ingine najua ni loss bwakala sana. Unajua familia huwa imesimama tu familia ikiwa na mwenye hiyo familia, and most of the time unachiki familia yenye iko na baba na mama, eh? Buda tu ndiye anakuanga pale, hata kama ni msika aje. Ni kama tu unachiki ule mzee wa Kaluma boy, eh? Anakaa tu mgonjwa, hawezi saidia kitu, lakini wapi, ule mzee ndio hope, ule mzee ndio energy, ule mzee ndio light ya hapo hivyo kwa familia. The same, huyu mzee si tulikuwa tunamuona tu kama politician, tulikuwa tunamuona tu kama mzee mwenye ameshikana na Ruto, anatufinya tu mbaya, lakini ikienda ni home, eh? Ida Odinga namuona kama we wacha bana, wacha bro, huyu sasa ndio huyu ndio sasa Sibuor, Sibuor Mang'eny, watoto wake pale hivyo wakimwangalia tu nasikia mzaa yako, bora tu ako, basi unaget, sababu familia ushikiliwa na vitu zingine spiritual hata huwezi jua, mtu ana nguvu lakini tu bora tu ako around kwa hiyo boma, hiyo boma vitu zinaenda venye zinafaa kuenda. Sasa nituombee tu Mama Ida Odinga aendelee kurun family businesses, aendelee kurun familia yake na roho ambayo yani tu ni uvumilivu, kwa sababu manze maisha Yaani leo ni Rao, kesho huwezi jua, unaweza pata kesho ni mimi ama kesho ni wewe, unaelewa? So hakuna kitu ya kucelebrate hapa, si ndio? Hakuna kitu ya kucelebrate hapa. Everybody, everybody, including the opposition leaders. I believe that politics haifai kuwa na uadui ati sasa msee amededi, there is something to celebrate. I don't see anything to celebrate as per me. There is nothing to celebrate. We have to mourn and we have to reflect his life, take the positives that were there, na tuendelee kufanya nini? Tuendelee kumarch forward, kwa sababu pia hatuwezi tu kalisha kundu hapo. Lazima tufanye maybe zile changes alitu inspire kufanya. I think this is the time we can make him proud by making sure that there are those positive impacts that ali try to bring. We try and make sure that actually we leave the positive sides of him which he showed us. The negative ones, we usually say mfu hana adui, you forget, si ndio? You just forget after that. Hakuna haja ati oh, sijui sasa unabeba mabeef hapo, we si ng'ombe, si ndio? Hakuna mtu anakupeleka kwa bucha. Hizo tunasema tu ni sawa, human is to error. Kama tu venye mimi is human is to error, wewe human is to error, kila mtu human is to error. So wacheni tu tuendelee kuombeana wase. It is important tuendelee kuombeana. It's important tuombee familia ya Raila Amolo Odinga, tuombee nchi yetu, because challenges are going to come. Venye tu nimewambia, huyu mzee akiwa hapo hivyo, kuna vitu zenye zilikuwa zifanyike juu labda ako hapo. Una get? Yes, labda aongei sana nini nini nini, lakini juu ako hapo inakuwa ni ngori. Unaona? I think that is why even the brother came to assure us ni aje mzee ako tu fiti, ako sawa. But una get, msee mwenye huenda kudedi UBF kama Raila anarudingi ni kama ako sawa, ako strong, ako energetic, kama venye alikam pale airport unaona alikuwa na dance. Au unasema ah, huyu mzee alikuwa tu sawa, maybe kulikuwa na kashida kadogo. Alafu wasa wakafanya nini? Wasa waka exaggerate kama kawaida, si unajua tu wa Kenya. But in reality, mtu akiwa msick, hata sana sana hawa wazae wakiwa siku, unaonanga hiyo siku yenye wanaenda kudedi, wanaitisha food, wanachangamka, unachiki hata kama hakuwa anaweza tembea, unaona anatembea, anaenda choo, maybe anafanya usafi kwa boma, yeah? Yani ana clean huko, unaona anapiga stories. Sasa kama wewe understand, like siku ya mwisho kabisa, siku ya mwisho, na si eti ile kudedi ma accident siku ya mwisho tu, yani ile wakati sasa msee anaondokea, unapataga anakuwaga amechangamka sana mbaya, na anakuwaga either amefurahi, ako fiti. Yani hata wewe, nyi watu wengine wote mtaignore, ah, kama mzee anaweza tembea hivi, kama mzee anaweza kula, au mzee ako fiti. Little did you know that actually that is the last moment utakuwa unabonga na huyo msee physically, eye to eye, ama mouth to mouth, spirit to spirit. Hautajua hiyo ndio inakuwaga last time. Sana sana mimi nimechikia wazaa hivyo ndio wanakinai, una get? So venye mimi niliona tu amekaa amechangamka hivi, lakini nilijishuku. But unajua wasa ODM ukibonga vitu kama hizo wanaweza kulima mawe, eh? But either way, rest in peace mzee. Thank you for what you did for this country, and may we pick from the positives. Wase like, follow, tutakuwa nawapatia ma update za everything that is going on. And so sorry for the family and the ODM fraternity na wase wote wenye wali believe in Raila Amolo Odinga.